Mambo yamekuwa mengi kwa upande wa Diamond Platnumz mara baada ya kutoa jina jingine kwa mtoto ambaye anadaiwa pia kwamba huenda akawa kwake. Basi bana, hizo ni baadhi ya jokes, lakini ukweli wa mambo ni kukumbushe tu, baada ya miaka kadhaa kupita nyuma huko, Diamond Platnumz bwana na Hawa wamewahi kuwa kwenye mahusiano. And hiyo ndio moja kati ya sababu kubwa ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kugundua pia uwezo mkubwa alionao Hawa na akaamua kumshirikisha pia kwenye ngoma yake ilikuwa inaitwa Nitarejea. Sasa maswali yamekuwa mengi na najua pia huenda unajiuliza kwamba why, kwa nini watu wamekuwa na panic, watu wamekuwa wanauliza pia, lakini pia kuna watu nafikiri utakuwa umepata nafasi ya kuona kupitia mitandao ya kijamii wakisema kwamba huyu ni mtoto mwingine wa Diamond Platnumz. Da, jamani, noma sana hii hapa. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema da, mbona Hawa na Zuchu kama ni wale wale tu, sasa Simba anashindwa nini hapa? Kuna jamaa anasema unatoaje jina Simba la mtoto wa mwanaume mwenzako kama sio kutupiga na kitu kizito hiki? Sawa bana, nikujuzeni tu kwamba kila kitu mtakifahamu uzuri kabisa kupitia hapa hapa kwenye kodi za Hot Chamber. Na leo nitakachokifanya wakati mimi nakujuza, pia nitatamani usikie pia baadhi ya maoni ya Watanzania wenzako wakijaribu pia kuzungumza na kutoa ushauri juu ya hiki ambacho amekifanya bwana Diamond Platnumz, ambapo alitoa jina usiku wa show yake ambayo ilikuwa inafanyika kipande cha Ramada, na kutoa pia blessings zake namna ambavyo anataka huyu mtoto bwana aweze kuitwa jina ambalo yeye ni jina lake bwana Chibu. Bwana. Mambo ni mazito, lakini kuna kila namna pia ya kuweza kuya control, so stay tuned bwana. Huyu jamaa anaitwa Kwani, oi, noma sana. No, anaitwa Stefano anasema kwani mtoto hana baba huyo Chibu. Huyu anaitwa Beauty anasema no matter what, mimba yake ni ya D. Da, haya tuliyazungumza haya. Haya bwana, huyu anaitwa Martini anasema God loves you, receive Jesus na vitu vingine sawa. Ujumbe umekuwa mrefu ndugu yangu. Jacqueline Gis, Jacqueline anasema jina baya kama ni zuri, kwa nini ajiite Dangote au Chibu mara Diamond? Kwa nini hajabaki kujiita Nasibu siku zote? Ah, we jamaa. Sasa jina baya tena. Usanii una vitu vingi. Unataka ajiite Nasibu pia kwenye Bongo Flava. Kidegeso anasema jina halijakaa hilo Zuu. Okay, sawa. Anasema jina halijakaa hilo Zuu, jamani, alikaa kabisa, yani atafute nyimbo nyingine hiyo alimtaja Zari. Ah, basi bwana, utakunipoteza bwana, utakunipoteza kabisa. Nda. Sio kesi bana. Nafikiri turudi kwenye story kwa sababu baadhi ya jumbe zinajaribu pia kuchanganya mambo ya mengi, lakini nitamani pia ufahamu vile ambavyo Watanzania wamejaribu kutoa mapovu juu ya kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz ule usiku wa show yake ambayo alikuwa anaifanya kipande cha Ramada, ambapo baadaye baada ya Hawa kupanda kwenye stage na alitujulisha kwamba sababu ambayo ilikuwa ni ngumu kwa Hawa kwenda kuperform kwenye show yake ni kwa sababu Hawa bwana ni mjamzito. Hawa huyu huyu ambaye tunafahamu amepitia shida kibao hapa katikati, ndio maana wataalamu wa mambo wanasema ya Mungu siku zote yanakuwaga mengi bwana. Kwa bahati nzuri pia Hawa amekutana na wakufanana naye na wameweza pia kupeana ujauzito, na mpaka hivi na wewe tunavyozungumza ni kwamba bibi Hawa bwana ni mjamzito, lakini story behind, baadhi ya watu wanadai kwamba huenda huu ujauzito eti ukawa bwana Nasibu bwana. Huyu Diamond mpaka afike mbele huko atakuwa amechoka sana bwana. Sidhani kama kuna ukweli wowote kuhusiana na mimba ya Hawa kwamba itakuwa ya Diamond Platnumz, ndio maana ameamua kutoa hilo jina. Nadhani ni sababu tu za kawaida. Kuna jamaa da, inabidi nipite na huu ujumbe bana. Unajua tukicheka tucheke pamoja. Jamaa anasema da, kama namuona Zuchu hivi anavyopoteza matumaini anaposikia story kwamba Hawa ujauzito alionao ni wa Simba. Yaani noma sana. Hii imekaaje hii? Inawezekana kweli Zuchu ikawa na mkata story eh?
Sawa bana, hivi ndivyo mambo zinavyokwenda, lakini kujulisha tu kwamba mtazamaji, stori zilizopo kuhusiana na ujauzito wa Hawa, kiukweli ni kwamba Hawa na mwanaume wake ambaye wamekuwa kwenye mahusiano hapo nyuma, japo kumetajwa kuwa na ugomvi wa hapa na pale, na Diamond Platnumz ametoa baraka zake mtoto huu aitwe Nasibu kwa sababu ametoka mbali na Hawa, amefanya vitu vingi, na nimekujuza kwamba wanatajwa kwamba amewahi kuwa pia kwenye mahusiano miezi fulani, miaka fulani nyuma huko kitambo sana, wakati Hawa hawakweli bwana, achana na hii time ambayo mambo yamekuja kumwendea hovyo na nini au vipi. So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Nafikiri nimekutoa kijiwasiwasi fulani hivi, kwa sababu ziko story pia unaweza kuzisikia baadhi ya watu wakisema kwamba Diamond Platnumz ana mtoto mwingine, wabongo kwa connect dot. Hivi ndivyo watu hufanya. Sasa acha mimi sign out midei hapa, ila baadaye tutarudi pia tuendelee kubonga pamoja kupitia kodi za Hot Chamber kwenye kipaza sauti.
Touch of Rich Star.